Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha kamili ya wachezaji ambao wameweza kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tumeshuhudia dirisha hili limeweza kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo Yanga Sports Club tayari kwa mujibu wa yale mapendekezo wa kocha wa kikosi cha timu ya soka Yanga Mohamed Nasruddin El Nabi wameweza kufanya maboresho katika zile sehemu ambazo zimeonekana kuwa na mapengo katika dirisha kubwa ambapo waliweza kufanya usajili. Kwa hiyo kwa sasa wameboresha kidogo, kwa sababu dirisha dogo hausajili sana, unasajili wachezaji kwa ajili ya kuboresha kikosi chako. Kwa hiyo ikumbukwe Yanga wanaelekea katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kizuri ili waweze kufika mbali zaidi katika michuano hiyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unaamini katika sajili ambazo wameweza kuzifanya katika dirisha hili dogo, embu gonga like, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri ndani ya Tanzania, yani katika ligi kuu wanafanya vizuri, na sasa watu wengi wametupia macho yao kuelekea katika kombe la shirikisho, na ikumbuko Yanga wataanza kutimua vumbi mwanzoni tu mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na full squad, full mkoko, kikosi ambacho kitaweza kuwa bora na supabu zaidi. Sasa kwa upande mwingine tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wa kizawa ambao Yanga Sports Club wameweza kuwaacha na wameweza kutangaza rasmi kupitia mitandao yao ya kijamii. Mchezaji wa kwanza wa kizawa ambaye Yanga wameweza kumwacha ni Yusuf Asmani. Yusuf Asmani, Yanga Sports Club wameweza kumtoa kwa mkopo na wamempeleka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Ikumbukwe mchezaji huyu alishia kupita Yanga B na kujiunga na Biashara United, na mara baada ya kufanya vizuri na Biashara ndipo Yanga walipomvuta, lakini uwepo wa washambuliaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga umeweza kumkosesha namba mchezaji huyu. Kwa hiyo Yanga wakaona wamtoe kwa mkopo ndani ya kikosi cha Coastal Union ya Tanga. Lakini mchezaji wa pili ambaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalibu Msheli. Abutwalibu Msheli bado ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kwa sasa ana majeraha ambayo anamweka nje ya msimu, ndio maana Yanga wameweza kusajili golikipa mpya. Kwa hiyo kwa upande mwingine Abutwalibu Msheli kwa sasa Yanga wameweza kumpa mapumziko ya nusu msimu ili aweze kujiuguza majeraha yake na kuweza kurejea fiti ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuwaacha basi ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Yakuba Sonye. Yakuba Sonye Mbukinabe, huyu alijiunga na Yanga katika misimu kadhaa iliyopita huko nyuma, lakini mchezaji huyu kutokana na majeraha akaweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga na tukamshuhudia akitumikia Yanga katika Mapinduzi Cup, lakini Yanga wameweza kumtakia mafanikio huko aendapo, na ifahamike mchezaji huyu ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Ihefu iliyopo Mbarali kule Mbeya. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameweza kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga na Yanga amemtakia mafanikio mema katika klabu yake mpya hiyo ya Ihefu. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga ameweza kumwacha wa kigeni ni Heritier Ebeneza Makambo. Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika ligi kuu, lakini uwepo wa Mayele ukaweza kumkosesha namba na kuharibu kiwango chake. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona Yanga wameweza kumtakia kila laheri huko aendako, kwa maana kwamba Yanga wameweza kumwacha mkongomani huyu Heritier Ebeneza Makambo.
Mchezaji mwingine ni Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ni mchezaji ambaye Yanga walimsajili wakitegemea mambo makubwa kutoka kwake, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuwa bora. Kwa hiyo Yanga wameweza kuachana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wanne ambao klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha sajili zao, na wachezaji hao moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza tukianzia kwa upande wa wazawa, kama tulivyokuambia hapo awali, ni golikipa. Huyu si mwingine ni Metacha Mnata. Metacha Mnata ni miongoni mwa magolikipa ambao wamewahi kufanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kutokana na Abu Twalib Msheli kuumia, basi Yanga wameamua kumrudisha Metacha Mnata, golikipa huyu raia wa Tanzania ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa upande mwingine Metacha Mnata kwa sasa amejiunga na Yanga kama golikipa namba 2 akisaidiana na golikipa Eric Johora, bila kumsahau golikipa Djigui Diarra the screen protector. Lakini mchezaji mwingine wa kizawa ni Mudathir Yahya Basi. Mudathir Yahya Basi ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na mchezaji huyu kumbukwe amewahi kuitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Mudathir Yahya Basi za ndani kabisa ni kwamba huenda akaenda kuvaa viatu vya Faisal Salumu ambaye mpaka sasa bado yupo katika mgogoro na klabu yake ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Faisali akarejea ama asirejee, lakini ndio hivyo tayari Yanga ameshampata mbadala wake ambaye ni Mudathir Yahya Basi, naye pia ni eneo la kiungo, na kwa upande mwingine mchezaji huyu anafanya poa sana. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni Yanga wameweza kuangalia katika maeneo mawili tu. Katika wachezaji wa kigeni Yanga wameamua kumleta mshambuliaji na beki. Tukienda kuanzia Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa beki katili, beki Mamadou Doumbia. Beki huyu ni raia wa Mali, ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya poa sana katika ligi kuu ya huko Mali. Na kwa upande mwingine kwa sasa mchezaji huyu tunaona Yanga wameweza kumtambulisha, lakini yupo nchini kwao, yupo nchini Algeria akitumikia timu ya taifa ya Mali katika michuano ya Chani inayoendelea huko Algeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine kitasa hiki anatarajiwa kutua nchini mara baada ya kumaliza michuano hiyo ya Chani. Kumbukwe aliweza kuonyesha kiwango sahihi, ndiyo maana akaweza kuitwa katika timu ya taifa ya Mali kwa ajili ya michuano ya Chani, na ni team captain wa timu ya taifa ya Mali na ni muongozaji anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu profaili yake inaonyesha kwamba amepita katika baadhi ya vilabu vikubwa huko nchini Mali, ambapo kwa upande mwingine beki huyu katika mwaka 2017 2018 alikuwa katika klabu ya Olympique Safi, na mwaka 2017 mpaka 18, yani mwaka 2017 18 akajiunga na Stade Malien na amedumu Stade Malien mpaka sasa alipokuja kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na ana umri wa miaka 27. Ni beki katili kweli kweli na anajua kukaba. Kwa hiyo watu wanategemea kuiona pacha ya Dickson Job na huyu mchezaji Mamadou Doumbia, huku Bangala akisogea katika eneo la midfield. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye Yanga amekamilisha usajili wake ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumuongelea Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Zambia, na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona amekuwa gumzo huko nchini Zambia na kupelekea mpaka TP Mazembe kumwinda, lakini Yanga wakaweza kuipiga bao TP Englebert Mazembe na kuweza kuinasa saini ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda CV yake inaonyesha ni mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa ndani ya Zambia na amecheza katika klabu ya Power Dynamos, Green Eagles, Zanaco Football Club na Kambala Leopards, Lusaka Dynamos. Ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu vikubwa vyote vya nchini kule Zambia, na kwa upande mwingine mpaka anajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu tunaona ndiye aliyekuwa kinara katika ligi kuu ya nchini Zambia kwa orodha ya wapachikaji mabao. Alikuwa amefunga mabao 11 katika duru tu la nusu msimu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye angeendelea huenda angefika mbali zaidi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wameweza kuwatema na usajili ambao umeweza kufanywa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mwana Yanga, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili huu ambao Yanga wameweza kuufanya. Kwa upande wako Umeupokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi na kwa usajili huu. Je, ni mchezaji gani ambaye umeweza kumkubali katika maingizo haya mapya ya Yanga, tukianzia Metacha Mnata, Mudathir Yahya, Mamadou Doumbia na Kennedy Musonda? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.